Kwa maana hiyo Waislamu, lakini miongoni mwa njia ambazo zinasababisha mtu kufanikiwa na kuondoshewa na matatizo na mitihani na majanga mbalimbali pia ni kumuomba sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakuitikieni. Lakini anasema amman yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu su'a. Unafikiri ni nani yule ambaye anakubali maombi yalotatizika? Yeye Allah, basi rejesha tu. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anakubali maombi. Tujitahidi ile kifizikali kabisa, lakini pia kiamali, kimwili na kiroho. Kimwili tufanyeni shughuli zetu juu ya viwango, lakini kiroho tumuombe Allah. Na hii kiroho inafungua kwa kiasi kikubwa sana. Leo nataka nikuoneshe yule mtu ambaye ana jambo haelewi akimbilie wapi. Ana jambo zito limemshika, ana jambo lizito limemkaba, ana jambo limemtatiza, ana kesi haiishi, ana majanga. Basi nitakwambia yafuatayo. Mwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ukishamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, chukua udhu, lala kwanza usiku, kisha fatahajjat, jitahidi, nyanyuka tahajjudi usiku, fi jawfi llaili, ile katikati ya usiku na giza lake lile. Tawadha ndugu yangu Muislamu. Ukishatawadha, chukua msala wako, elekea qibla. Ukishaelekea qibla, fanya adhkar. Allah mwenyewe anasema wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Kumtaja Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa. Na jambo la dhikri alisema ya ayyuhalladhina amanu udhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Mtajeni Allah kwa wingi. Jambo la dhikri halikuja kwa taqyid, si muqayyad, ni mutlaqun, halina kudhibitiwa, ila liko huru. Yani vyovyote vile, dhikrullahi mashian, umtaje Mwenyezi Mungu ukiwa anatembea, dhikrullahi muttaji'an, umejilaza, umejikalisha kitako, alimradi mtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi kupitiliza au kupita maelezo. Na anayemtaja Mwenyezi Mungu anakuwa maiyatullah, na yule anayemtaja Mwenyezi Mungu anahesabika yuko hai katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na asofanya dhikri ni kana kwamba maiti. Tamam. Sasa nikupe mfano. Una mchumba umempenda, una ni mtihani, lakini hataki umuoe au huna maisha. Kuna kazi umeapply muda mrefu sana inasuasua, lakini pia kama si hili una masomo unataka ufaulu, lakini kama si hili una biashara zako zina yumba. Sawa, unauza mafuta, unauza vyakula, unauza nafaka, unauza sementi. Watu uko nao lakini wanapiga hatua. We kila siku TRA wamekuvamia, wezi wamekuvamia, sijui kitu gani. Kila siku umekuwa bingwa wa athar, nyudhuru. Haui kama wenzio, mpaka unaona kichwa kinapata moto, mpaka unakata tamaa. Na wewe ushakatazwa usikate tamaa. Wala tayasu min rauhillah innama la yayasu min rauhillah illa alqauma alkafirin. Wanaokata tamaa ni makafiri peke yao. Sasa kupitia jambo hilo, wewe mpeleke mtoto kule viatu vile. Kupitia jambo hilo, kitu cha umuhimu zaidi sasa cha kujikwamua, jambo muhimu. Mbele yako yuko Sheikh Othman Michael, na hii ni desturi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile shida japo ya chumvi, hata kujenga magorofa, alikuwa akituelekeza katika amali. Hizi amali zinajibu Waislamu, ni wewe kujiweka sawa tu. Amali zina miko yake, punguza kula haramu, punguza kumwasi Allah, utaghadhibikiwa na Allah. Wacha yote hayo, vile vitu ambavyo vimekatazwa katazwa, punguza, Huwezi ishi bila ya dhambi, lakini punguza ili dua zipate kwenda kwa haraka sana. Ule usiku sasa unaamka, na nitakwambia usiku wote ni bora, lakini ile kuelekea alfajiri, thuluthi ya mwisho, na usiku una thuluthi tatu, ile ya mwisho tunaweza tukasema 10 kasoro, ule wakati muhimu. Na ile thuluthi ya mwisho, huyo Allah tunayemwomba ndo anatelemka mpaka wingu wa dunia, na yabsutu yadahu billail liyatuba musiu nahar, akinyosha mikono akisubiri kwa hamu toba, maombi, vilio, watu wamuombe ili apate kuwapa. Sasa wewe ukiamka usiku ule, ukishachukua udhu, elekea qibla. Ukishaelekea qibla, kwanza kabisa jisafishe kutokamana na makosa. Anza kufanya adhkari hii, na kutajia nyepesi, utazipenda kweli kweli. Anza kufanya adhkari hii. Kwanza kabisa, hembu anza na kile kitabu cha Wasilatu Shafi, kitabu cha Imamu Ismail An-Nabhani, kitabu maarufu Allahu ya Allahu ya Allahu. Kile kitabu hakina shida, na kama utasema kina shida kwa yale maneno ya mwanzo kama yanakutia shubha kwamba bwana tumekatazwa wasiwasi, faman ittaqa shubahati faqad istabraa lidinihi wa irdhihi, kwa dini kuacha shubha, waman waqa'a min ash-shubahati waqa fil haram. Sasa kitabu chote kile kisiharibike kwa maneno ya mwanzo, sawa. Ukiyatoa je yale kama una wasiwasi nayo, lakini mimi nitakwambia hayana wasiwasi, na wanawachuoni wameyadadavua. Kwa hiyo kile kitabu anza kwa kusema hivi, sawa? Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-qurab wa tuqda bihi al-hawaij bi sirri al-Fatiha. Unaweza ukaanza hivyo, au unaweza usema niyat maqbul wa du'a mustajaba bi sirri al-Fatiha, au unaweza ukasema tu sawa, nia zetu ziwe makbul na nyoyo zetu na dua yetu ipate kujibiwa, al-Fatiha. Ukifungua na suratul Fatiha, ukisoma Qur'ani pia ni sunna kuanza na suratul Fatiha. Na hii suratul Fatiha kutawassal nayo kuna kheri nyingi, kwa sababu suratul Fatiha ni nzito na ndo sura au aya zilizoshuka na malaika wengi. Nazalat maha 80,000 malak, malaika 80,000 ndo waliishusha suratul Fatiha. Ina aya 7 na mbingu ziko 7, bahari za ulimwengu ziko 7, maajabu ya ulimwengu 7, tawafu kule Maka mara 7 na vitu vingi 7 7. Ina siri ya uumbaji, na hii inaitwa mathani, ni kitu kinarudiwa na suratul Fatiha ndo mama Qur'an, na ina tafsiri Qur'ani nzima. Kwa hiyo suratul Fatiha ina uzito mkubwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ashawahi kusema suratul Fatiha ni shifa ya maradhi yote, ni shifa unapoa. Kwa hiyo nasi tunasema ni shifa ya matatizo yote. Kwa hiyo sema tu Al-Fatiha, isome mpaka mwisho. Ukishasoma sikiliza maelezo haya vizuri na sikiliza kaseti yako vizuri, ili baadaye ukimpigia shekhe utauliza vitu sahali tu, lakini usiulize haya ninayoyasema kwa sababu ndio nishakueleza na ninajitahidi yasiwe marefu. Ukishafanya hiyo, kitu cha pili, soma Wasilatu Shafi. Ile Wasilatu Shafi, yale ni majina ya Mwenyezi Mungu, lakini shekhe ameyaweka kwa lugha ya kishairi shairi. Sawa. Walillahi asmaul husna fad'uhu biha. Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, Ar-Rahman, Ar-Rahim, ya Qawiyu, ya Muqitu, na yote yapo mle. Basi muombeni kwayo. Kwa hiyo unaanza kuomba na dua ile. Ukishamaliza kuomba dua ile, kinachofuatia emchukua suratul Yasin. Suratu Yasin, inna likulli shay'in qalbun wa qalbul Qur'an Yasin. Suratu Yasin ina siri, ndo moyo wa Qur'an.
Ile suratu Yasini isome kwa mtindo huu, sawa eh? Ina vituo vya mubin viko 7. Kila mubin moja weka nukta pale, weka koma, soma alam nashraha 10. Alam nashrah ina siri ya uwepesi. Alam nashrah laka sadrak, isome mara 10 kila mubin moja. Yani jibu lake utapata mubini ngapi? Mubini 70 ndani ya suratu Yasin. Utaratibu huu utanishukuru ndugu yangu Muislamu. Na ninavyokueleza hizi dua zote lisali moja na nusu shamaliza, ulimi ukiwa mwepesi lisaa ushamaliza. Umeona hapo tulipoanza, umetia fatha, umesoma wasilatu shafi baada ya kuwa na udhu, lakini alafu kisha ukasoma suratu Yasin katika mfumo huo. Take 2 au take 3 inayofuatia sasa, baada ya hapo unaanza kushika adhkar. Adhkari ya kwanza unaoanza nayo unasema hivi: astaghfirullahil azim wa atubu ilaika. Hii ifanye mara 100. Astaghfirullahil azim wa atubu ilaika, astaghfirullahil azim wa atubu ilaika, astaghfirullahil azim wa atubu ilaika. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ya ayuhan nas tubu ila Allah wastaghfiruhu fa inni atubu fil yawmi 100 marra au akthar min 70 marra. Mtume anasema alikuwa akileta istighfari hizi na toba hizi mara 100 kwa siku. Kwa hiyo umestadili hapa kwa ushahidi, utaisoma hii mara 100. Ukishamaliza kuisoma hii mara 100, astaghfirullah azim wa atubu ilaik, astaghfirullah azim wa atubu ilaik, astaghfirullah azim wa atubu ilaik. Kisha baada ya hapo weka nukta, sema hivi mara 10: ajibu ya Allah, ajibu ya Allah, ajibu ya Allah, ajibu ya Allah. Na kama mtakuwa dua hii mnafanya na mkeo au na watoto au kuna jamaa umewakusanya, itakuwa ni zuri, ni uzuri zaidi, kwa sababu yadullahi ma'al jamaa, msaada wa Mwenyezi Mungu uko pamoja na wengi. Lakini pia kuna viitikio vya dua kama ile Yasini, wakati unaisoma kama uko na watu hamwezi isoma wote, asome mmoja, wengine waitikie kwa kusema hivi: ya Hannanu ya Mannanu ya Fattah, ya Hannanu ya Mannanu ya Fattah, ya Hannanu ya Mannanu ya Fattah, wa fi imamin mubin, bismillahir rahmanir rahim. Kwa pamoja sasa, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi nikishamalizika alam nashrah ya 10, ya Hannanu ya, wewe unaendelea wadrib lahum mathalan ashabal qaryati idh jaa al mursalun. Safi hii ya Hannani ya Mannani hii, yule mtu aliowekwa kule motoni, waliyadhu billah, Muislamu kaasi, lakini walokuwa si Waislamu wanatuambia sasa, hiyo kuitwa kwako Juma kulisaidia nini? Mbona wote tuko motoni? Sasa yule bwana akishasimangwa hivyo anaanza ya Hannanu ya Mannanu ya Fattah, ya Hannan ya Mannan ya Hannan ya Mannan. Basi sauti direct mpaka kwa Allah, na Allah anakuja kumkhafifishia adhabu mpaka baadaye kumtoa. Lakini hawa ambao si Waislamu hawakutamka shahada, nao wakimuiga ya Hannan, zinatoka sauti za mbwa na nguruwe. Sasa Allah naye anawajibu. Ile sauti ya Allah anaowajibu inakera akili kuliko ule moto wenyewe. Kwa hiyo hii Hannan imemtoa mtu kwenye shimo la moto, itaachaje kukutoa wewe kwenye deni ambalo utakaofungwe ndugu yangu? Na Allah mwenyewe apenda kuombwa hatari.